Somo la siku ya leo linasema simama imara katika imani katika siku za mwisho. Naomba unisikilize kwa makini na Mungu wa mbingu na nchi atupatie neema ya kuelewa, kwa sababu tumetoka kwenye somo la neema. Kwa hiyo naamini neema ipo. Amen. Uweze kuelewa kile ambacho Mungu atazungumza na wewe mchana wa leo. Sasa Biblia inasema shika sana. Hebu sema shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako. Kama utatoka kwenye somo hili na mtu akakuuliza swali, umejifunza nini? Basi angalau hata huu mstari wa kwanza wa msingi usiupoteze, sawa eh? Kwamba nimejifunza kushika sana nilicho nacho ili asije mtu akatwaa taji yangu. Sasa kushika maana yake ni kutunza, ni kutunza, ni kuhifadhi imani yako. Maana yake ni kuilinda imani yako, uhakikishe kwamba unavuka salama katika nyakati hizi za mwisho. Uilinde imani yako, uitunze imani yako, hifadhi imani yako, uhakikishe ya kwamba unapita salama katika siku za mwisho. Ni jambo la hatari sana kama yale ambayo unafundishwa hauyashiki wala hauyatunzi wala hauyahifadhi. Ni jambo la hatari sana kama Yesu Kristo atarudi leo na ukaachwa, kwa sababu tayari umejifunza mambo mengi yanayoweza kusaidia wewe kuilinda na kuitunza imani yako hata Bwana wetu atakapokuja. Kwa hiyo somo hili pia linakusaidia, somo hili linakuhamasisha, somo hili linakukumbusha wajibu wako wa kuilinda imani yako kama Mkristo aliyeokoka, ukijua kwamba nyakati za mwisho Biblia inasema ya kwamba ni nyakati za hatari. Tunaposoma katika Timotheo wa pili sura ya 3 na ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho ni nyakati za hatari ambazo watu watajipenda wenyewe, watapenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wachukizao. Anasema wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Ni nyakati za ukengeufu. Tunaposoma historia ya Biblia tunaona kuna nyakati mbalimbali ambazo Wakristo walizipitia. Wenzetu mitume walipita katika nyakati ambazo serikali ilikuwa inapiga vita kanisa. Kwa hiyo walikuwa na changamoto hiyo. Walikuwa wanakamatwa, walikuwa wanateswa, walikuwa wanauawa. Na unaposoma historia ya kwamba wengi waliuawa kutokana na mateso hayo, lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba walitetea imani yao mpaka mwisho. Amen. Hebu soma Waefeso hiyo sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Biblia inasema nini? Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, Wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Kwa hiyo Biblia inaeleza uhatari ambao utakuwepo katika nyakati za mwisho. Na Biblia imeweka wazi, haijaficha chochote, kwamba nyakati hizi ni nyakati za hatari. Kwa maana ya kwamba hatari iliyopo sio vita tena kama vile mitume walikuwa wanapitia. Zipo baadhi ya nchi wanapitia changamoto hizo za kanisa kuuawa, kuzuiwa kuabudu na mambo mengine. Lakini tunashukuru Mungu kwa sisi Tanzania tuna neema hiyo ya kuabudu kiasi kwamba watu hawataki hata kwenda kanisani. Lakini ni uhuru wa kuabudu. Unaweza ukamwabudu Mungu muda wote, mchana na usiku. Lakini watu hawataki kuabudu. Kwa nini? Kwa sababu wanajipenda wenyewe na kupenda fedha. Ni watu ambao wasiojizuia, wapendao anasa, Biblia inasema, kuliko kumpenda Mungu. Na hii ni hatari ambayo Biblia inaieleza. Si hatari kana kwamba kuna simba na wafukuza watu au kuna mtu ameshika panga, lakini ni hatari ya kuanguka kimaadili. Ni hatari ya kuanguka kiimani. Ni hatari ya kuacha njia na kupoteza mwelekeo. Mungu atusaidie sana. Tunaposoma katika Mathayo sura 24 na ule mstari wa 12. Hizi ni dalili za mwisho ambazo tunaziangalia, ni dalili za mwisho ambazo Biblia ilituonya nazo. Mathayo 24:12.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa kumpenda Mungu. Hebu fikiri pale ulipoanza kuokoka. Hebu fikiri pale ambapo ulianza kupokea imani yako, vile ulivyokuwa unashiriki ibada, vile ulivyokuwa unashiriki maombi ya kufunga, vile ulivyokuwa unasoma neno, vile ulivyokuwa unahubiri injili mitaani na kuambia watu habari za Yesu. Lakini sasa uko wapi? Biblia inazungumza ya kwamba kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Watu wengi wameacha kumpenda Mungu kwenye maisha yao. Sasa wamegeukia dunia. Ole wao kwa sababu Yesu yuko mlangoni. Ole wao kwa sababu haya ni mambo yameandikwa kwenye Biblia. Kama wewe unasimama katika upande wa kuyatimiza, Biblia inasema ole wako. Lakini pamoja na hayo, wapo wale watakaoitetea imani na kuipigania imani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo. Lakini neno hili mchana wa leo linanikumbusha mimi, lakini pia linakukumbusha na wewe jinsi gani unapaswa kuilinda imani yako katika siku za mwisho. Jinsi gani unapaswa kushika ulicho nacho, wokovu ulio nao katika siku hizi za mwisho. Na Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, kwa nini tunajikumbusha? Ni kwa sababu wengi wataiacha imani. Biblia inasema wengi wataiacha imani. Hebu tusomee pale katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Kwa hiyo mstari huo mmoja Biblia inatuonya ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mungu atusaidie sana. Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ndio wakati tulionao. Watu wanaacha imani, wanakimbilia maji ya upako. Watu wanaacha imani, wanakimbilia mafuta ya upako. Watu wanaacha imani, wanaenda kutafuta matembele ya upako.
Watu wanaacha imani, wanatafuta keki za upako. Hizi ndio nyakati ambazo Biblia inasema watu watajitenga na imani ya kweli, wakifuata mafundisho ya mashetani, roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Biblia haijatuficha juu ya watu kuacha imani. Unajua, nataka nikwambie, pale unapopoa katika imani, maana yake unatafuta njia nyingine ya kupata majibu, unatafuta njia nyingine ya kutatua changamoto zako, unatafuta njia nyingine ya kufikia majibu yako, kwa sababu unaona ya kwamba uhusiano wako na Mungu hauko vizuri, na wewe mwenyewe unajua ya kwamba una mgogoro na Mungu wako, na kwa sababu hiyo huna tumaini ya kwamba Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatafuta njia ya nini? Njia ya mkato, njia ya kutumia maji, njia ya kutumia mafuta, njia ya kutumia chumvi. Mungu atusaidie sana, na njia nyinginezo. Biblia inasema ya kwamba hivyo ndivyo itakuwa kwenye nyakati za mwisho. Mungu atusaidie sana. Sababu za watu kuiacha imani katika siku za mwisho. Jambo la kwanza linapatikana katika Mathayo 24 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 9 mpaka ule wa 10. Tusomee.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linawafanya watu kuacha imani ni mateso. Ni mateso. Watu wanaogopa mateso. Yaani hawako tayari kuteseka, hawako tayari kutoa miili yao kama dhabihu pale inapobidi kwa ajili ya kuitetea imani yao. Mungu atusaidie sana. Lakini kanisa la kwanza lilikubali kupita katika vipindi vigumu vya mateso. Jambo la pili ni upendo wa ulimwengu, kupenda ulimwengu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Watu wataupenda ulimwengu wa leo. Mathayo 24, msomaji, mstari wa 9 na wa 10 anasema nini? Mathayo sura ya 24 mstari wa 9 na wa 10.
Mathayo 24 mstari wa 9 na 10 inasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote.
Sole. Ni Yohana sura ya 2, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka ule wa 17.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Anasema msipende dunia wala mambo yaliyoko ndani yake. Kuyapenda ni kutoa moyo wako kwa ajili ya mambo hayo. Kuyapenda ni kuyatumikia kwa nafasi ya kwanza kuliko kumtumikia muumba wako, Mungu wako. Biblia inasema ya kwamba ukiipenda dunia, sikiliza hapo. Anasema ukiipenda dunia, anasema kumpenda Baba hakupo ndani yako. Kwa hiyo anasema msipende dunia wala mambo yake yaliyoko ndani ya dunia hiyo. Tusiyapende, tusitoe mioyo yetu, tusiape nafasi ya kwanza, tusitoe kipaumbele cha kwanza katika mambo ya dunia hii. Hizo ni sheria za ufalme wa Mungu ambazo zinatutaka mimi na wewe kuonyesha upendo wetu kwa Mungu katika siku za mwisho. Kwa hiyo mambo ambayo yatawafanya wengi wapoteze nafasi yao, imani yao na upendo wao kwa Mungu ni kwa sababu ya kuipenda dunia, kutokuridhika. Mungu atusaidie sana. Mtu ananunua kitu au anahitaji kitu ajui ni kwa nini anakihitaji. Hiyo ni hatari sana. Ana simu, ana uwezo wa kupiga simu, ana uwezo wa kupokea simu, ana uwezo wa kupeluzi, lakini anataka simu ya milioni 1. Eti tu kwa sababu hiyo anayoitumia ni ya 100,000, 150,000.
Anataka, ukimuuliza kwa nini nataka simu ya milioni 1, asa ni nzuri, ni fashion, yaani unaonekana wa kisasa. Lakini muulize sadaka mbele za Mungu unatoa kiasi gani? Anakunja 1,000. Mungu atusaidie sana. Lakini nataka simu ya milioni 1. Unajua, nataka nikwambie ukweli, ukiujua utakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu kabla hajakubariki hauonekani ibadani. Kabla haujawa na miradi ibadani haupo. Kuomba hauombi. Hauonekani kanisani hata kwenye maombi yako ya binafsi. Hauonekani, haupo. Alafu unasema Mungu akubariki uwe milionea. Hapo ndio utaanza kwenda kwenye mikesha, kwenye maombi na kufunga na kwenda kanisani kuomba, wakati una miradi, una magari, una nini. Huo ni uongo, ni ukweli? Huo ni uongo, ni ukweli? Ni uongo. Hata kama mtaki ni uongo. Lakini ndio maombi ambayo tunapiga magoti tunalia kila siku. Mungu, nataka kuwa milionea. Mungu, sitaki umaskini. Mungu, niko hivi na vile. Lakini kabla huna kitu, una kasimu tu ka shilingi 75,000, unashinda nako hako, hata kanisani huonekani. Alafu naomba simu ya milioni 1. Hiyo sio kichwa maji, ila inaweza ikatafsiriwa hivyo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tupo pamoja eh? Jambo la pili ambalo linaweza kufanya watu wakaiacha imani ni manabii wa uongo, ambayo inapatikana katika 24 Mathayo 11. Hiyo Biblia inazungumzia kutokea kwa manabii wa uongo. Hataisoma. Biblia inasema manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Nimewaeleza mara kadhaa nikasema soma Biblia. Mimi kama mchungaji, mimi ni msaidizi tu, ni msaidizi wako. Mimi ni mwezeshaji wako. Lakini mimi siwezi kukufanya wewe ujue kila kitu katika maisha yako ya wokovu. Ila mimi nakusaidia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sasa na Google Translator. Yaani unapotaka kuongea Kiingereza, huwezi ukasema Google Translator iko wapi niongee Kiingereza. Hapana, itakusaidia unaposhindwa. Tuko pamoja eh? Ndio alivyo mchungaji, atakusaidia. Kwa hiyo kama hujui na bado unataka kuwa hujui, ni hatari ya kuendelea kuwa hujui. Ni wewe usimame usome neno la Mungu, kuepuka mafundisho ya uongo, kuepuka manabii ambao wanawadanganya wengi na kuwapoteza. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo jingine ni kutokuwa na mizizi katika imani. Katika Marko 4:16 mpaka 17 tusomee.
Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakisha kulisikia lile neno mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa.
Kwa hiyo hao ndio waliopandwa kwenye nini? Kwenye miamba, si ndio eh? Rudia tena kulisoma hilo neno.
Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakisha kulisikia lile neno
Wakisha kulisikia lile neno,
mara hulipokea kwa furaha,
ulipokea kwa furaha. Oh, nimeokoka, namshukuru Bwana Yesu. Bwana Yesu ni mwema. Oh, haleluya. Ehe.
ila hawana mizizi ndani yao,
Lakini hawana mizizi ndani yao.
bali hudumu muda mchache,
Kwa hiyo wanadumu muda mchache kanisani.
kisha ikitokea dhiki au udhia
Anasema ikitokea dhiki kidogo au uzia kidogo kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa.
kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa.
Mungu atusaidie sana. Na wakaiacha imani.
Kwa nini? Ni kwa sababu hawana mizizi. Mungu atusaidie sana. Kuna jambo moja, Mungu atusaidie sana. Wangapi wanasikitika? Maana naona mmekuwa wapole sana. Yesu anasema ndivyo itakavyokuwa katika nyakati za mwisho. Wewe umeokoka, weka misingi ya imani. Weka misingi, uwe na nidhamu katika imani yako. Nidhamu ni utaratibu ambao unakuwajibisha, upende usipende, kwamba mimi kama Mkristo lazima nisimamie imani yangu, lazima nitetee imani yangu, lazima nipiganie imani yangu. Hata kama kukiwa giza, kukiwa nuru, kukiwa na nini, lazima nipambanie imani yangu. Ndivyo zilivyo nyakati za mwisho. Lazima ujiwekee nidhamu ya kweli. Bila hivyo, ndugu yangu, unyakuo unaweza kutokea wakati wowote. Mimi nakwambia kweli, kuna vitu vingi navifuatilia, nakwambia. Mungu atusaidie sana. Nimeshangaa hata kuna watu wengine ambao wanaanza kuyasema hayo, ni watu ambao sijui niseme nini, lakini nilikuwa nasikiliza huyu wanamuita nani huyu ambaye ana Starlink, anaitwa nani? Yes. Hebu mtaje vizuri wamsikie. Anaitwa nani? Elon Musk. Huyu ni mwanasayansi mkubwa sana. Kwa wale ambao wanamjua, ni mwanasayansi mkubwa sana. Na kuna vitu vingi sana amevifanya ambavyo vimeshangaza dunia. Yeye alikuwa anawaeleza, hajaokoka, lakini alikuwa anawaeleza watu siku za karibuni kwamba dunia haitafika mwaka 2030. Ila mimi nasema itafika, lakini kutakuwa na matukio makubwa hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inaeleza mchakato wa dunia jinsi inavyokwenda. Bwana Yesu atusaidie. Sasa wewe unalala, na kadiri siku zinavyokwenda ndivyo unavyozidi kulala. Upambanie imani yako, nini kinaenda kutokea? Hebu tuangalie Zaburi ya 119 mstari wa 11. Zaburi ya 119 mstari wa 11.
Inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo tutakwenda kuangalia jinsi ya kuweza kushinda changamoto ambazo tunakutana nazo katika siku za mwisho. Mtunga Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Kwa hiyo jambo la kwanza, shika neno la Mungu, litakusaidia. Lakini jambo la pili, kudumu katika sala na maombi katika Roho Mtakatifu. Dumu katika sala katika Roho Mtakatifu, au dumu katika maombi katika Roho Mtakatifu. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 17. Anasema nini? Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 17.
Anasema ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma. Hebu soma na Warumi sura ile ya, hebu soma Yuda 1 mstari wa 20 anasema nini? Yuda 1 mstari wa 20.
Yuda
sura ya kwanza na ule mstari wa 20. Yuda sura ya kwanza na ule mstari wa 20. Kudumu katika sala na maombi katika Roho Mtakatifu. Ukurasa huo haupo. Mbona ni mwepesi saa hizi inakuwa kimya vipi?
Yuda 1.
1 mstari wa 20.
Yuda 1 mstari wa 20 inasema, Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kudumu katika sala, katika maombi na kuomba katika Roho Mtakatifu. Hivi vitu ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Yaani ili uweze kupasua hii bahari inaitwa dunia na changamoto ambazo ziko katika bahari hii ambayo inaitwa mawimbi, ili uweze kupenya na kufika salama, Biblia inasema ya kwamba uwe mtu mwombaji. Dumu. Manake ni maombi ambayo yanafanywa kila wakati katika Roho Mtakatifu. Kuomba hata kwa lugha kwa muda mrefu, ukimsihi Mungu akupatie nguvu ya kusonga mbele. Kama utaondoa wajibu huu, kama utaondoa kitu hiki ambacho Biblia inazungumzia maombi. Sasa hivi watu kuomba na kufunga ni paka wasikie kutoka kwenye ratiba za kanisa ya kwamba siku fulani tutakuwa na maombi na kufunga, lakini maombi ya binafsi hakuna. Hakuna. Hii ni hatari sana katika nyakati za mwisho. Usingizi wa kiroho. Yesu akasema kesheni muombe, lakini wewe unalala usingizi wa kiroho, haukeshi, hauombi, hautafuti uso wa Mungu, hauombi katika Roho Mtakatifu. Changamoto ambazo zinaelezwa katika nyakati za mwisho utazikabili vipi? Bwana Yesu atusaidie. Utakabiliana vipi na changamoto hizi? Yesu anarudi. Imani yako imepoa na wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna wakati ambapo tumepewa karatasi za kusoma kwa ule mwezi mmoja, tulifanya tathmini, ilikuwa kama tathmini, tuangalie ni kwa kiwango gani watu wanasoma neno. Sarafina, Mungu akubariki, uliongoza, lakini mchungaji alikuzidi mbali mara mbili. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Sarafina. Na data hapa naweza nikaamua kusoma. Watu wanaenda huko, mchungaji, mbona sio mahubiri? Unahama, unaacha muongozo wako. Lakini tunatathmini, tunaangalia. Mungu atusaidie sana. Jinsi gani watu wanavyopata muda wa kusoma neno la Mungu, jinsi gani watu wanapata muda wa kuomba mbele za Mungu. Umeacha, wewe ni shahidi mwenyewe. Ulikuwa ni mtu wa kuomba, unaomboleza, unalia, lakini sasa umeacha. Kilichokuachisha ni nini? Kama tungekupa mic, ungesema ni nini? Ni biashara? Au umechoka? Umekata tamaa? Au ni nini? Mungu atusaidie sana. Mwambie mwenzako, omba bila kukoma. Lakini pia jambo jingine ni kudumu katika utakatifu. Tumesomewa hiyo Waebrania 12:14 na mwalimu asubuhi. Anasema iweni na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Anasema huku mkiangalia shina la uchungu isije likamea na kuwa najisi, na wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Utakatifu, maisha ya usafi. Unasema sijapiga mtu mchungaji, wala sijafanya uzinzi, wala sijafanya nini, lakini Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako ndiye anayekushuhudia. Ni mambo mangapi ambayo Roho Mtakatifu anakuambia acha, lakini unafanya? Mungu atusaidie sana. Ni muda gani unakuwa kwenye simu? Unajua Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ana kengele yake. Unaingia kwenye mtandao, unasikia ngiri ngiri, toka. Unaendeleza tu, unasikia tena kengele ya pili, ngiri, toka. Unaendelea tu, unasikia kengele ya tatu, ngiri ngiri, toka. Unaendelea, unasikia kap, amani imeondoka moyoni. Kweli si kweli?
Kama wewe una hiyo kengele, basi sijui nikuweke kwenye kundi gani. Lakini self control, Roho Mtakatifu anatoa kiasi katika kila jambo tunalofanya. Inatosha. Sawa, unafuatilia taarifa habari, lakini inatosha. Sawa, unafuatilia sijui kitu gani kimetokea Tanzania, inatosha. Lakini kutoka asubuhi muda wote ni simu tu, unafuatilia hayo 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 hayo, mwisho wake unamalizia Roho Mtakatifu anakuambia hapo umeenda nje ya uongozi wangu, amani hakuna moyoni. Uadui unaanza kujengeka kati yako na Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atuongoze katika kuomba, katika kusoma neno. Roho Mtakatifu atusaidie katika kuitetea imani. Ni siku za mwisho. Kwa mfano, unyakuo ungetokea sasa hivi, ungesemaje? Unasema okay, mchungaji, sawa, nimekusikia ni siku za mwisho, lakini unachukua hatua gani? Mungu atusaidie sana. Unachukua hatua gani? Unadumu kiasi gani katika utakatifu na usafi wa moyo? Kuwa na dhamiri safi mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Hebu nikueleze kidogo mifano ya watu ambao wamesimama katika imani katika Danieli sura ile ya 3 mstari wa 6. Nitakueleza kidogo Wakristo walivyoitetea imani yao. Katika Danieli 3 na ule mstari wa 6, Biblia inasema nini?
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka, wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima anguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka na Meshak na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshak na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshak na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamkumtii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaweza tukaona ya kwamba wenzetu walisimamaje katika imani katika nyakati ngumu. Zilikuwa ni nyakati ngumu sana, haikuwa rahisi kwamba mfalme wa nchi wa dunia Nebukadreza anasimamisha sanamu yake na anasema watu wote waiabudu sanamu. Lakini hawa watumishi wa Mungu Meshaki, Shadraka na Abednego, wao Biblia inasema kwamba waligoma Wakasema hatutaweza kuiabudu sanamu, hatutaweza kuitumikia miungu ya mfalme. Unajua pale ilikuwa inaonekana ni sanamu, lakini iliwakilisha miungu ya mfalme, miungu ya Wakaldayo. Kuna vitu leo ambavyo vinasimama mbele yetu, vinataka tuanguke na kuviabudu, vinataka tuanguke na kuvisujudia, vinataka tuanguke na kuvipa nafasi kwenye mioyo yetu. Lakini vitu hivyo tunaviona ni vya kawaida, lakini vinahusiana na Ibilisi mwenyewe. Ni miungu ambayo inatawala dunia hii, ni miungu ambayo inataka tuitumikie. Mungu atusaidie sana. Lakini wenzetu wakiwa katika nyakati ngumu walikubali kumdhihirisha Mungu wao, walikubali kumtii Mungu katika nyakati ambazo hazikuwa za kawaida. Mpaka